Nimemsikia juzi akifoka na namwambia asijam, asijam, twende tu polepole, tutaelewana. Unaona hii kijiji tuko hapa, eh? Hii kijiji tuko hapa inaitwa Siaka, si nimewambia? Hii Siaka ukileta hapa ati affordable housing ya 12 story building hapa, mahali kuku haiwezi ingia, haiwezekani. Hapa Siaka watakuambia wanataka dispensary hapa, wanataka shule zetu. Kuna shule hapa inaitwa Siaka. Hiyo simiti yote umetumia, kwa sababu nilikuwa naongelelea affordable housing ya Funyula, eh? Huko Funyula, mimi na mbunge wa Funyula Mheshimiwa Oundo atawaambia hapa Jumapili, hakuna slum Funyula. So William Ruto atuambie akijenga hizo nyumba za 12 story huko Funyula alikuwa anafunga slum gani? Mimi kama senator wa Nairobi, tangu William Ruto achaguliwe, zile slum alipata pale bado ziko. Atuambie slum ngapi amefunga, kama hii affordable housing yake inafanya. Si anasema ati ni ya kufunga slum. Slum ngapi zile alipata zikiwa hazipo tena? Mukuru kwa Njenga kule anapiganga kelele, hiyo affordable housing yake bado iko. Kule ukienda maeneo ya Kibra na Lang'ata bado zile slum ziko. Atuambie tu tangu niingie nimefunga hii slum kwa sababu nimejenga affordable housing. Hii affordable housing ilikuwa ni ukora ya William Ruto. Yeye bora auze simiti, bora auze chuma, bora auze mchanga na construction materials zingine, mabati na chuma za milango na mabati, yeye ako sawa. Whether wananchi wataingia pale ama hawataingia, yeye hana haja. Unanielewa? So asijam, pole pole tu Mheshimiwa Ruto, tutakuambia mahali umeshika handball wewe mwenyewe.